Ndugu zangu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ya uhai, kwa ajili ya afya njema, kwa ajili ya baraka zake katika maisha yetu. Ninamshukuru pia Mungu kwa ajili yako wewe ambaye utapata kusikiliza maneno haya machache kutoka kwangu. Wote tunafahamu dunia hii tunapita, hii dunia ilivyo, kuna matukio mengi mazuri, mengine tunasherehekea kabisa, mengine yanatisha kabisa, mengine yanatisha kabisa. Kila mtu anafahamu hili. Na katika kuishi huko naweza nikasema dunia au ulimwengu ni mpana sana. Na kimbilio letu au amani yetu, tumaini letu liko kwa Yesu. Na linakuwa kwa Yesu kwa namna gani? Kwamba ikumbuke kwamba imeandikwa wote tumepungukiwa na neema kwa mahali fulani. Na pia imeandikwa asemaye hana dhambi anajidanganya. Wote tu wakosaji. Lakini neema kubwa tulionayo tunapozitubu dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, hutusamehe na kutusafisha na udhalimu wake wote. Na pia lengo la kushare hili leo, nimeamka tu leo, neno hili likawa linaimba moyoni kwangu. Wimbo huu nimeuimba nikiwa mdogo kanisani kule Kiruavunjo. Kwa wale mnaonifahamu, tulikuwa tunauimba tu kanisani. Mimi sio mwimbaji au seme ninaenda tu kwenye hiyo chorus, lakini lengo ni lile neno. Kazi yetu kubwa kila saa, kila dakika, kila wakati, kazi yetu tumrudie Mungu. Tuhakikishe tuko katika uwepo wa Mungu. Na wimbo huu na neno hili nitalishare ambalo linatoka, nitalishare katika page yangu sambamba na hii video na hii voice clip ya hiki nilichopenda kushare nanyi siku ya leo. Mungu aliyotubariki kuwa na pumzi ya uhai, kuendelea kuwepo. Na neno hili linatoka Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 14. Na chorus yake tu nitaimba kama ifuatavyo. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, nirudieni kwa mioyo yenu yote, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, nirudieni kwa mioyo yenu yote. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana na nawatakia siku njema. Amin.